Fulani nilikutafuta sijakuona.
Nilitoka kidogo nilienda dukani.
Ah. Alafu ile siku nilienda kule kwenye maduka ya simu. Shoga, kilichonikuta ni siri yangu. Yaani mpaka nimekata tamaa kabisa.
Kilikukuta nini?
Yaani wana mambo mengi, wanahitaji mambo mengi. Mara sijui NIDA, mara nini, yaani vitu vingi. Yaani mpaka nahisi kugaili.
Ndio hivyo masuala ya mkopo, yani masimu ya mkopo ndo waga yako hivyo.
Na kubwa kabisa sasa walioniambia wanataka hela ya kianzio.
Hela ya kianzio shilingi ngapi?
Waliniambia 70,000. Ah, hiyo 70,000 mimi naitoa wapi? Kwanza hata mume wangu mwenyewe naogopa kumwambia.
Sasa hiyo 70 unaikosa?
Yaani hiyo 70,000 sawa mume wangu anaweza akawa nayo, lakini naogopa kumwambia. Bora tu ni viache. Tuachie wenye navyo.
Wenye waume zao. Sasa mimi mwenyewe naitamani ndoa.
Usitaki kuniambia kama ndoa umeiona kwa Zayumba.
We naye umejuaje?
Shogangu, mimi nawaonaonaga tu. Lakini sijui.
Kwani wewe Zayumba unamuonaje? Yaani unamuonaonaje?
Ayo sasa mambo ya mahusiano ni ya watu hawa wawili. Alafu kama mtego naijua hiyo.
We naye hauvumi lakini umo.
Edo! Oya baki! Pigwa risasi.
Pole sana bro, pole sana.
Pigwa risasi.
Pelekeni hospitali.
Kweli ngoja nipigie simu boda.
Naomba msaada. Saidieni. Saidieni.
Halo? Njoo, kimbia, njoo nyumbani haraka sana hapa. Hapa nyumbani tunapoishi kuna tatizo kaka. Haya.
Mwambie awai.
Paka, kwa nini hauko sawa? Kama unawaza kuhusu wale walioondoka, watarudi. Alafu kingine, mimi nadhani huu muda tuliobaki wawili tunaweza tukautumia vizuri.
Najua uko na mwanamke mwingine, lakini kukata tamaa.
Kwani unakuwa hivyo lakini? Max, naongea na wewe lakini.
Kila nikijitahidi kukufuta katika moyo wangu nashindwa, kwa sababu wewe ndiye mwanaume nikupendaye. Najitahidi kuficha hisia zangu, lakini haiwezekani. Nikilala Na kuota wewe tu, nipo katika gereza la mapenzi, tafadhali elewa hisia zangu. Moyo, moyo, moyo unauma sana. Moyo unauma sana. Moyo, moyo, unauma sana. Moyo unauma sana. Nikijitazama naiona hama yangu inavyoangamia, siku ambayo niliona giza kwenye mwanga, alafu nikaona nuru ndani ya lile giza. Moyo wangu umechoka, hujacheka siku ndefu. Nimekata tamaa ya kuishi, haya maradhi yamenimaliza. Nani aje anikumbatie kwenye hii dunia kubwa yenye giza? Ndoto zangu zote na matumaini ya kuishi vimezimika. Natembea lakini nahisi kama si mkali wa hii hadithi. Oh, oh, tumaini. Oh, oh, usiacheni. Oh, oh, nishikilie.
Paki, tokea nimeingia hapa ndani unajifanya kama hujaniona na hujataka kuniuliza chochote kuhusu Edo. Unataka kumaanisha Edo sio mtu wako wa karibu?
Hapana, sio kama unavyofikiria. Vipi lakini hali yake? Anaendeleaje?
Edo hali yake ni mbaya, lakini majibu kamili tutayapata kesho.
Sijui anataka nini kwenye maisha yangu.
Unamzungumzia nani?
Hapana. Kuna vitu tu vinanichanganya.
Unajua Paki, toka umerudi toka Dar es Salaam umekuwa mtu wa tofauti sana. Umekuwa kama mtu aliyekata tamaa. Na hii tunaenda kumaliza mwezi sasa upo katika hii hali. Hivi ni kitu gani kinachokusibu? Naomba uniambie.
Kaka Zayumba, duniani kuna viumbe vina roho mbaya sana na vinatembea. Hivyo uombe usikutane navyo. Na umuombe sana Mungu asikukutanishe na hivyo. Sidhani kama huu ni muda sahihi. Endapo ukifika muda sahihi, nitakueleza kila kitu. Nitakueleza kila kitu na utafahamu ni kitu gani kinanisibu.
Oh.
Kuna watu lakini roho zimekauka, maneno yao matamu, vitendo vinauma. Wamezunguka dunia, wameizungusha imani. Nimebaki nikiuliza niko wapi kwenye ramani, lakini sauti ndogo moyoni nanong'ona taratibu, kaa karibu, bado upo hai, bado una sababu.